Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Yasema mtu akishakufa kama jeneza lake lapelekwa kwenda kuhudhuria, huwa yafaa watu wampeleke na kuwa wamenyamaza na heshima. Lakini siku hizi kuna mambo tofauti tofauti, watu wanapiga matakbiri mpaka zaidi, wanapeleka maiti wanapiga mpaka takbiri zaidi, wengine wameongeza mpaka mambo ya makaburini kule wanakuja kumwambia shaka na nini.
Naam, naam,
Sasa huwa ni sawa vile ustadi ama
naam, suala zuri, lakini msiondoshe mikrofoni kwake, nataka kuuliza suala hapa. Umenena kuna watu waongea, umefahamu, na watu wapiga takbira. Takbiri ni maongezi, nataka unijibu hapo. Mtu akipiga takbira au kunena la ilaha illa Allah ameongea au amemtaja Mungu?
amemtaja Mungu?
Amemtaja Mungu. Nzuri. Waona tukimtaja Mungu tutakataza kuongea? Suala nakuuliza, waona lao watu wote tutamtaja Mungu, kuna atakaye kuongea? Nitakuja mimi kwenye hadithi, mimi nitakuja kwenye hadithi, wewe nijibu hili langu, kisha mimi nitakujibu, nitakuelezea maana hadithi.
Naijua, lakini
Nakwambia nitakuelezea, naijua. Naijua. Haya, mimi na mimi nataka unijibu hili. Waona sote tukimtaja Mungu tutakataza watu kuongea? Hatutakataza? Tutakataza. Waona tusipomtaja Mungu watu wataongea, hawataongea? Asante. Sasa nije kwenye hadithi. Asante, uzuri umeona hili laweza kusaidia na hili laweza kuchangia. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kusema janaiza lisifuatwe na sauti, la tatba'u janazatun bisautin wala nari, msifuate janaiza kwa sauti wala kwa moto. Sawa. Je, nini makusudiwa bisautin, kwa sauti? Msifuate janaiza kwa sauti. Ni mazungumzo, ni dhikri, ni story, ni sauti yoyote. Manake hata kama kikoani wapi sefu halwa nyama yeni tu shikwe tu. Manake Mtume amenena bisautin, umefahamu? Kusizungumzwe lolote, ai sautin. Kwa hiyo ni uzuri ukiwa sababu na hikma. Zamani, hii hadithi ni mwanzo wa Uislamu. Zamani watu walikiabudu moto, wale wendao kuzika wakitukua ule moto hutukua ni kwamba na huyu ni Mungu, naye twende tumuombe kwa huyo Mungu hasa amsahilishie huyu tumzikao. Ikawa sasa Waislamu wasionekane mazishi yao yamefanana na mazishi ya wasokuwa Waislamu, kwamba wao wafuatana watu kwa moto na wao bado ile itikadi ya kuabudu moto iko kwa wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa watu walikiabudu makaburi, ndio kaona alipomtuma Sayyidina Ali Khaibara, alimwambia alla tara timthalan, usione sanamu yoyote ila umvunde, sababu watu walikiabudu masanamu. Wala qabran mushrifan, wala kaburi yoyote imejengewa illa tamastahu, ila uisawazishe. Cha tatu, kuna na kitu cha tatu, lakini kitu cha kwanza alimwambia aondoe masanamu, sababu ilikuwa wale masanamu watu wakiwaabudu. Mimi nafikiri hapa kuna masanamu hapa Mwembe Tayari, si kuna wale maskari watatu, lakini hakuna aliyojaliwa akapita akamwona mtu umeketi huabudu. Sawa, ingawa siko katika kuthibitisha yafaa kuweka masanamu au haifai, lakini lengo la Mtume swalla sallam kuondoshwa masanamu kwamba kuhofia watu wasije wakafanya nini, wakaabudu wale, na walikuwa wakiabudu. Sasa maadamu hawa walikiabudu, kuwakataza ibada ni kuondoshea hichi wanacho kiabudu. Alipokwenda wakati wa Fathi Makka, Wakati wa Fathi Maka mwaka wa 8, kitu cha kwanza alipoingia ndani ya Alkaaba kulikuwa kuna masanamu kwa idadi ya siku 360. Ni ya ustadhi. Nitarudi hapo hapo mimi. Idadi 360. Mtume swalla sallam akawavunda, sababu hawa ndio wafanya watu wakafanya nini? Wakaabudu. Kwa hiyo mimi kuwakataza ibada na bado chenye kuabudiwa kiko hapa, kitafanya itakuwa ni dharubu. Manake ukimuona ule Mungu wako na wewe hukuwakatazwa, utakumbuka kuna siku nilikuwa nina shida, huyu nikimuomba alikinitatulia, ngoja yeo nijaribu bwana. Lakini hako sasa huna budi umwelekee huyo huyo ambaye kwamba ulokatazwa ukavundiwa huyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozungumza la tatba'u janaza, msilifuate janaza, bisautin, ni sauti gani aliyoikusudia hapa Mtume isifuatwe? Dhikr, sijui kama dhikri utaitwa ni sauti wewe. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni watuelezea kwamba lengo la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alozungumza bisautin ni sauti ya mazungumzo. Na mara nyingi ilikuwa watu hawana walizungumzalo. Usione sasa, shukuru pia ngaa kuna Premier, kuna La Liga. Zamani ilikuwa kizungumzwa ule aliyekufa. Bashiri mashallah, mtaani hapa alikuwa kijana mwema. Sasa si haba hawa ngaa hukusifu. Kuna na pande mwingine, kuna wale ambao kwamba hawafikiani na wewe chama, watakuwa wakisema nini hata usonayo. Sasa ilikuwa ni sauti, mazungumzo tu. Sasa Mtume kukataza haya mazungumzo, kuambia mkienda kuzika msizungumze, sababu msipate kumzungumza aliyekufa. Wala narin, wala msiofuate kwa moto, maana huu moto kuna wathaniyina wao huabudu. Kwa hiyo wasifikirie wale ambao kwamba wao wako kwenye ibada, kwa sababu mimi nikifa, mimi nao marafiki sio kwa Waislamu, watakuja kwenye mazishi yangu, hawatakuja? Watakuja. Sasa wakiona moto watafanya nini? Watafanya ibada, watafanya? Lakini ikiwa hawaoni moto watapata kufanya ibada? Kwa hiyo wasije wakafanya ibada katika jambo lenu la Uislamu, sababu wao hauabudu. Lakini alhamdulillah hatuna ibada, itabidi tukienda maziarani taa zizimwe, ni moto le. Lakini la, lengo lilokatazwa ni kuchelea ibada, lengo lilokatazwa ni kuchelea uzungumzaji. Leo mazishi ambayo kwamba hayatolewi dhikri, mazungumzo zaidi, lazima utakuta, hata kama watazungumza kidogo kidogo, mimi sisemi watapiga kelele, lakini hata hayo mazishi yenye dhikri watu hufanya nini? Zungumza. Lakini angalau utakuwa umewashughulisha watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikri si saut. Na nafikiri hakuna mahala kwamba dhikri yawa ni haramu, kwamba haramu lau kaeta utapata madhambi. Tukadirie sunna ni kinya wako enda ukinya kwamba kuna mazishi fulani hakuna alozungumza kabisa kabisa kabisa. Unajua Bashir, kuna kitu kimoja, uelewaji ni kitu kitamu sana. Utaona kuna baadhi ya mazishi mathalan hapa huja, si hatumlazimishi mtu atakaye dua sio dua. Baada ya swala hukwambia yeye hataki dua, na yeye ndani ya swala alisema Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi. Ni lipi lilokufanya kwamba wewe ndani ya swala wafaa? Mtume alimuombea, lakini Mtume alikwambia baada ya swala usimwombee? Ha? Mtume hakuomba. Hai, je, yamaanisha Mtume ikiwa hakuomba hufai kuomba? Nani aombao kila aloliomba Mtume? Uko aombao kila aloliomba Mtume. Yo tusikize dua za kunuti misikitini itolewa ndizo alizoomba Mtume. Dua isomwao Maka ndio aliomba Mtume.
Kuhitimisha Qur'ani hitimishwa Maka, kutahitimishwa hii Ramadhani, ndio aliyofanya Mtume. Lakini ni jambo la kheri, dua kheri, dua kheri, lakini ndio aliyoomba Mtume. Lakini wajua mimi siko lazima ufanye, lakini siko, usikataze dua madamu ni dua kheri. Basi pokuwa dua kutakuwa mingine. Ule maiti Mtume swalla sallam atuambia mbal mayitu illa kalghariqi, maiti ni kama alozama, azamao hutaka kufanya nini? Kuokolewa. Hakuna cha kumwokoa maiti ila ni dua. Wewe kwa mtazamo wako, mahala akitajwa Mwenyezi Mungu, mahala kama pale kwa teremka kitu gani? Rahma. Sasa tuseme ikiwa la samaha Allah, Mtume swalla sallam ametuambia sisi la tatba'u janaza bisautin, sisi tukawa tutapinga Mtume, tuseme kwa fikra ya watu wengine twapinga sisi, twapinga la ilaha illa Allah, la muhimu Mungu sote, kuanzia alioshika janaiza mpaka wa mwisho wote wasema la ilaha illa Allah. Ina maana ni maana kwamba wale watu watakuwa kwenye hasira za Mwenyezi Mungu. Hakuna zungumza jambo lolote, lakini wazungumza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, watakuwa wamepata madhambi, wapata madhambi. Waonelea wewe janaiza lako wataka lisifuatwe. Wajua makosa ni mtu kutamka usema sisi hatutaki la ilaha illa Allah. Hutaki la ilaha illa Allah, wataka lipi? Sema jamanini, mimi sipendelei janaiza langu kuzungumzwe chochote, sawa? Lakini kusema mimi sitaki la ilaha illa Allah, hii si matamshi mazuri. Wajua usipanic kwa yale mazishi ukaweza ukatokana, waona ni uzuri. Pili, mimi wewe hutaki la ilaha illa Allah, mimi nikisema wewe lako nkusema ma ala rasuli. Wewe wataka watu wasiswali? Wewe wataka watu waswali? Waweza kuwashika vikosi? Ingia. Wewe kwa nini kupita? Ingia hapa. Nimesha swalini, swalini, lakini asoingia. Kwa hiyo jamanini, maashara alhadhirin, babangu amekufa, niombalo tafadhalini twendeni tukamzike kimya kimya. Watu wametoka na takbir. Wewe kwako una makosa? Una makosa? Ha? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal mayita la yu'adhabu bimayanihi alhayy, maiti huadhibiwa kwa kuomboleza wale waliokuwa hai. Mimi natangaza rasmi, si radhi yoyote nikifa mimi kama Izudini mtu waomboleze. Amekuja mke wangu akaomboleza, mimi nitaadhibiwa? Lakini ilikuwa mimi sikatazi, mimi na mimi nahimiza na mimi naomboleza, kukifa wangu, babangu nitaangaliwa na nani sasa? Na mimi siku yangu mimi ikifa aombolezao, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nikifanya kazi hiyo. Lakini mimi nikikataza, jamanini, sitaki watu waomboleze kwenye janaiza yangu, sitaki waomboleze kwenye maisha mazishi yangu, sitaki waomboleze ikiwa mimi nimekufa. Ma ala rasuli lal balagh, aombolezao yatampata yeye, lakini mimi hatonifikia. Sasa mimi nimesema jamanini, janaeza la babangu, janaeza la mamangu, naomba kwa hisani yenu tafadhali, nataka sunna mtu asinene lolote. Watu yako mazishi wasizungumza watu. Sasa wewe wapata madhambi? Sauti imepatikana haikupatikana? Kwa hiyo na wale watakao kuleta dhikri, wewe hupati madhambi. Utapata madhambi kweli watu wakileta dhikri? Subhanallah, mata yatahawalu dhikri ila dhambi? Dhikri sasa watu wanene la ilaha illa Allah, afdalu ma qultu ana wa nabiyina. Mtume nena neno bora nilonena mimi na mitume waliokuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah. Hebu watu wanene la ilaha illa Allah na apate dhambi, ila ikiwa ni ria. Lakini ikiwa wataja ni la ilaha illa Allah dhikri. Kwa hiyo wewe waonelea kwamba dhikri ni saut, una haki, na waonao dhikri si saut ni dhikri, wana haki. Saut sisi twanena ni mazungumzo yasokuwa dhikri. Kitu chochote sokuwa utajwa Mwenyezi Mungu ni saut, na kitu yani mazungumzo ndo makusudiwa ya saut.
Ndio makusudi. Na maana tukienda kwenye mazishi simu zizimwe zitaita, au sio? Ni sauti si sauti? Gari zisipige honi, ni sauti si sauti? Lakini makusudiwa ni mazungumzo. Ukichemua utakubidi uzuie, kwa sababu ukichemua sauti si sauti. Na umeambiwa kufuata maiti usifuate kwa nini? Na riahi tini pia zuilia isitoke, ni sauti si sauti? Lakini makusudiwa mazungumzo. Tupo na maana mimi tumeonana mimi naye mazishini, Bashiri, salamu alaikum, na madhambi ni sauti si sauti? Mtume amenena la tatba'ul janaza, na hakuna kitabu hata kimoja kimenena wakati wa mazishi haifai kusalimiana. Hakuna madhehebu yoyote imenena kwenye mazishi watu hawafai kufanya nini? Kusalimiana. La, watu salimiana, wana madhambi wala salimiana nao. Wewe utanilaumu mimi ustadhi bwana, hata unisalimii. Saut makusudiwa ni mazungumzo. Ala kulli hali, sitaki kumlazimisha asotoa dhikri atoe dhikri, lakini nataka kumlazimisha asotoa dhikri asimlazimishe mtu asitoe dhikri. Mweleze, lakini usimlazimishe, wala usiwe mkali. Wewe bwana, ngoja wakati wa babako. Yeye hutoa ni dhikri. Wajua kila kitu kukumbusha. Ikiwa hatutomkumbuka Mungu kwenye mazishi, tumkumbuke wa? Wewe fikiri tutakuwa tumetoka tunaenda kuangalia mpira tutakumbuka Mungu? Shati tumkumbuke Mungu wakati wapi? Pale tuenda kuzika ndo tumkumbuka Mungu. Adhama, la ilaha illa Allah, angalia utendo wa Mungu. Mtoto mdogo huyu akitutolea darasa jana shibu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.